Kwa mujibu wa shirika la afya duniani linalojulikana kama WHO, zaidi ya watu milioni 1 duniani kote wanaambukizwa magonjwa ya zinaa kila siku na kupelekea wanaume wengi kupunguza au kukosa kabisa nguvu za kiume. Magonjwa haya yamekuwa sugu tena ni tatizo kubwa duniani, shirika hilo limesema. Kulingana na takwimu, magonjwa ya zinaa huathiri uwezo wa kujamiiana, uzazi na huongeza hatari ya ugumba, matatizo ya ujauzito, saratani na hata ukimwi ama VVU. Yafuatayo ni baadhi ya magonjwa ambayo yameonyeshwa na dalili zake. Ni kisonono. Kisonono husababishwa na bakteria waitwao Neisseria gonorrhea. Bakteria hawa hupatikana kwenye usaha, ukeni au katika uume. Dalili zake ni kutokwa na majimaji ya manjano iliyokolea au kijani, kutokwa na majimaji ya manjano iliyokolea au kijani kutoka kwenye uke au uume, maumivu wakati wa kukojoa, kutokwa na damu bila hedhi kwa wanawake. Wengine wanaweza wasiwe na dalili zozote zile. Ugonjwa wa tatu ni kaswende. Kaswende ni ugonjwa wa zinaa unaosababishwa na bakteria wanaojulikana kama spirochete. Shirika hilo limesema inaonya kwamba hii inaweza kusababisha ugonjwa mbaya na kifo. Hatua ya kwanza, katika hatua ya kwanza dalili hazionekani kabisa, lakini wengine wanaweza kupata uvimbe karibu na sehemu za siri, wakati mwingine malengelenge au uvimbe karibu na mdomo. Uvimbe huu hudumu kwa wiki 2 hadi 6. Ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa UTI. Huu ni ugonjwa maarufu zaidi. UTI ni maambukizi ya mfumo wa mkojo. Mfumo wa mkojo ni pamoja na figo, urea, kibofu cha mkojo na urethra. Maambukizi mengi yanahusisha kibofu cha mkojo. Wanawake wako kwenye hatari kubwa sana ya kupata UTI kulingana na wanaume. Matatizo makubwa ya kiafya yanaweza kutokea iwapo UTI inasambaa hadi kwenye figo. Dalili zake: hamu kali ya kukojoa isiyoisha, kukojoa mara kwa mara na kutoa kiasi kidogo cha mkojo, mkojo wenye harufu kali, maumivu ya nyonga kwa wanawake, ishara za damu kwenye mkojo wakati wa kukojoa. Watu wengi wamekuwa na dhana potofu juu ya haya magonjwa yanayoambukizwa, wakiamini magonjwa ya zinaa huambukizwa kwa njia zifuatazo: kubusu, kukumbatiana, kushiriki kunywa kahawa pamoja, vikombe vya chai au bakuli za kulia, kutumia choo kimoja. Njia za kuzuia magonjwa ya zinaa. Wataalam wanapendekeza kwamba matumizi ya kondom ni kinga ya juu na inaweza kuzuia magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, ikiwa kuna vidonda na malengelenge karibu na sehemu za siri, hata kondom haiwezi kuwa kinga ya kujilinda.